Unaenda sengine sehemu kuhubiri mbali, unatumia gharama zako kila kitu, unashaka unamaliza huduma unapewa 10,000. Na kati kuna sehemu umeacha sehemu ambapo kuna dili ya hela nyingi. Mungu anapoona utayari wa namna hiyo nini? Nguvu ndani yako inaongezeka. Kuna muda nilikuwa nafika sehemu unaumia, unatoka mbali, unategemea kule upewe hata nauli ya kutosha, mtu anakupa teni. Sasa Mungu, kazi isiniache. Kabla lote nimekuita hapo. Ndio maana watu wengi ukiona mtu unahubiri wajua una hela, sasa mazingira mtu anaopita sio kawaida, lakini wewe tu na Mungu, ndio Mungu anajua. Lakini we are ready, hatuwezi kuacha kwa sababu ndio Mungu ametuitia humo. Unatamani saa nyingine uache, lakini ndio unafanyaje? Ndio wito ambao Mungu amekuitia. Nini ninachotamani kuambia mtumishi wa Mungu? Kama ndani yako hakutakuwa na kiu ya kuinuka ndani yako na kuwaka moto kwa ajili ya Injili, hauna ule utayari kwenye mazingira unaopita yawe mazuri au mabaya, kuna neema ya Mungu ndani yako na nguvu ya Mungu ndani yako, hautaiona. Hii ikiingia ndani yako vizuri, commitment yako na Mungu haitakuwa ndogo. Ikikaa vizuri ndani ya commitment yako na Mungu haitapungua. Nguvu zitakazoongezeka ndani yako si za kiwango za kawaida. Why you are so weak? Kwa nini watoto wanakuja unashindwa kuwazaa? Kwa nini biashara inakuja inashindwa kuzaa? You are weak, hauna nguvu ya kutosha. Na mimi nataka tuombe hapa jioni ya leo. Mwambie Mungu, what I want, nataka nguvu za kutosha ndani yangu. Nisaidie kwenye mazingira yote. Weka kiu ndani yangu ya kusimama na Injili. Weka kiu ndani yangu ya kutembea kwenye haki. Weka kiu ndani yangu ya kutembea kwenye kweli. Weka kiu ndani yangu. Weka kiu ndani yangu. Haijalishi mazingira yanayopita. Kuna muda saa nyingine mtu unalala saa 8, saa 11 una huduma. Unalala masaa mawili, unaenda huduma, kichwa kinauma. Lakini utaachaje? Ndio Mungu amekuitia huko. Unalala saa 10, saa 9, saa 12 unatakiwa kusimama kwenye madhabahu. Unaamka saa 10 unaja. Utaachaje? Ndio Mungu amekuitia huko. Yeyote ambaye anasema nimechoka, ina maana haujajua neema iliyokuwepo kwenye gospel, haujajua. Yeyote anasema jana nilikuwa kwenye sherehe, tumetoka saa 7 usiku. Sasa hivi leo siwezi kwenda kazi. Hujajua neema ulionayo, haujajua neema iliyokuwepo kwenye Injili. Na mtu yeyote ambaye anaenda kwa sababu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu you are comfortable, kwa sababu huna usingizi, haujajua nini unakipoteza.